Ili uweze kuelewa vizuri mambo haya ya hisia au mambo unavyoweza kuhusiana na jambo la kiroho kirahisi, unaweza ukafikiria katika baadhi ya matukio. Kwa mfano, unaweza ukawa unasoma simulizi fulani ambayo imeandikwa na mtu fulani, simulizi ya kusisimua, simulizi ambayo ni chombezo, au unaweza ukakumbuka matendo fulani ya kusisimua. Kwa mfano, unaweza ukatazama picha au ukaangalia video mjongeo, picha mjongeo video ya tukio ambalo ni la kutisha. Kwa mfano, mtu anakatwa panga. Kwa mfano mtu anakatwa panga, au unaweza ukaangalia picha fulani ukapata msisimko. Hii ina tafsiri gani? Hii ina tafsiri gani? Ina mafunuo gani hii? Unapokuwa umepata situation kama hizo, ndipo ambapo unatakiwa kuelewa kwamba kumbe mtu naweza kuzungumza au naweza kufanya mawasiliano na ulimwengu wa kiroho unapokuwa umepata hicho kitu. Sasa nilikuwa namfundisha mtu mmoja jinsi ya kufanya mazungumzo na ulimwengu wa kiroho. Nikamwambia ili uweze kueleweka na ulimwengu wa kiroho, najua kuna vitu au kuna vitendo ambavyo vinakuwa vimekutokea wewe, vimewahi kutokea wewe, vimewahi kukutokea wewe, lakini ni vya ajabu, yani ni vya ajabu ajabu, yani vipo kia ajabu ajabu. Kila mtu anaweza akawa na mkasa wake katika maisha yake. Mwingine labda alipata ajali, gari likawa halieleweki, lakini yeye akatoka ni mzima. Mwingine alitaka kudumbukia kwenye shimo korongo refu, lakini sijui ikawaje, akawa ameokoka kwenye hicho kitu. Mwingine alitaka kupata ajali ya namna fulani, lakini akawa ameokoka kwenye hicho kitu pia. Ni mambo ambayo hayawezi akamsisimua mtu mwingine, lakini we binafsi anaweza akakusisimua. Kwa mfano, unaweza ukawa na ukaribu na mtu fulani, au unaweza ukawa na urafiki na mtu fulani, au unaweza ukawa unamchukulia mtu katika namna fulani ambayo kiukweli inaweza ikawa haielezeki. Labda unajaribu kumwelezea mtu fulani kwa watu ili wamuelewe. Unajitahidi kumwelezea kiasi watu wengine wamuelewe jinsi unavyomueleza wewe, lakini hawawezi kuelewa jinsi unavyomuelewa wewe, kwa sababu wakati anakuwa hiyo jinsi au namna ambayo wewe unamuelewa, hao watu hawakuwepo. Kwa hiyo unakuta ni ajenda fulani ya kusisimua. Mtu fulani anaweza akawa amepoteza maisha katika mzunguko wa watu wako, ukasisimka, lakini wewe jinsi ulivyosisimka sio alivyosisimka mtu fulani, hawezi kuelewa. Ni mambo ambayo sijui ni yasemaje au niyaunganishe kwa namna gani, lakini nataka kuongelea jinsi ambavyo mtu anaweza akaelewa mawasiliano au conversation na mambo yasiyoonekana, mema na mabaya. Au watu huwa wanapenda kulaumu watu kwamba kanisaliti au kafanya hivi. Ni kweli kuna usaliti, lakini kabla hujajadili usaliti ni lazima uzungumzie kitu kilichofanya usaliti huo ukafanyika. Kwa mfano, hata kwenye mahusiano ya kimapenzi unakuta mtu anaongea kwamba singomaza sijui amefanyaje, atakuja kurudiana na bwana wake. Hapo ndipo unatakiwa kuelewa. Unajua vitu vingine ni vya kutafakari tu, unaelewa kwamba ni sawa, unaweza ukawa unamfanyia kila kitu, unaweza ukawa unafanyaje, lakini kuna baadhi ya vitu haufiki katika viwango vile ambavyo yule alikuwa hafiki, na kuna baadhi ya vitendo tena au vitu huyo mtu anavipata kwako kule alikuwa havipati. Na huwa naongea siku zote kwamba tuna uwili katika maisha haya, tuna uwili tuna nguvu ya kiume, tuna nguvu ya kike, ambayo katika umeme tunasema kuna hasi alafu kuna chanya. Lakini katika siku tunasema kuna mchana alafu kuna usiku, alafu katika upeo mwingine tunasema kuna mwanga alafu kuna giza. Ni uwili huo, kila kitu kipo katika uwili. Lakini sifa ya hivi vitu, kila kitu kina sifa zake za tofauti, ndio maana vitu vikawa tofauti, vikawa na uwili huo. Unapozungumzia kitu kwamba ni nguvu ya kike, ina sifa zake ambazo haziwezi kufa, yani ina sifa zake ambazo haziwezi kufa. Unaposema ni nguvu ya kiume, nguvu ya kiume hata kama ni tofauti na nyingine, lakini nguvu ya Kiume ina sifa fulani ambazo ni za kawaida kwa sifa zote kwa vitu vyote ambavyo vina nguvu ya kiume. Utamlaumu huyu mtu kwamba huyu kasaliti, huyu haoleki, lakini ile ni nguvu ya kike, ile ni nishati ya kike, na nishati ya kike asili yake ni kutumika na nguvu ya kiume. Yaani ni sawa na karatasi nyeupe ambayo unatakiwa kuandika. Unatakiwa kuandika jinsi na namna zote unavyotaka. Kwa sasa pale unapoacha nafasi katika kuandika au kufanyaje, usiingie katika kulaumu. Unatakiwa utambue mwenyewe kwamba hiyo karatasi nyeupe ulikuwa unaiandikia sawa, labda vizuri, lakini ulikuwa unaandika unafika hapa, unaandika unafika hapa, unaacha sehemu nyingine ambapo panaweza kuandikwa, na pale panapokea tu, hapana kikomo cha kusema sijui nini kusema nini. Kutana na sehemu nyingine tena vinaanza kuandikwa vitu vingine. Lakini pale utakapokuwa umeandika sehemu yote umejaza, hapata kuwa tena na nafasi hapo, tutaita ni kitu kilichokamilika. Hapata kuwa tena na nafasi ya kuandika kitu kingine, hata kama kilichoandikwa pale ni cha ovyo ovyo. Yaani hata kama kilichoandikwa pale ni cha ovyo ovyo, ila sasa kimeshaandikwa, pamejaa, pameshajaa. Hiyo ni sifa ya nguvu ya kike, yani ni kutumika, yani ni kutumika. Sijui nizungumzaje, mimi nimetaja tu sifa hiyo moja tu ya kutumika, japo kuna sifa zingine au kuna uzoefu mwingine ambao unaweza ukauelezea mtu akaelewa. Ukija kutafakari katika hili utalikuta katika mambo yale yale, mambo yale yale kwamba vitu vinasisimua, vitu vinasisimua. Mtu anapokumbuka kitendo chake, kitendo fulani katika uhalisia fulani, kinamsisimua, kinamleta katika kuzingatia, zingatio kuu, kinampa kuzingatia kukuu, ambapo kuzingatia huko mtu mwingine anaweza akashangaa, anaweza akashangaa kwamba huyu anazingatia kitu gani. Huwezi ukaelewa namna ilivyokuwa mpaka jinsi hiyo ya mtu kuzingatia. Ni sawa na usemi kwamba wazee wa zamani walikuwa wanajua sheria hizi, walikuwa wanazijua hizi sheria, zipo zinaelezeka katika namna mbalimbali. Unaweza ukaamua kuzielewa katika namna hii au ukazielewa katika namna ile, lakini zinaeleweka. Wazee wa zamani walikuwa na tahadhari sana na sheria na miondoko ya vitu vya asili. Wakasema kwamba mwanamke ili aolewe anatakiwa awe ni mpya, awe ni mzima, awe hajatumika. Ndivyo walivyosema wazee. Sio kwamba walikuwa ni wajinga au sio kwamba walikuwa ni wapumbavu watu wa zamani kusema hayo maneno. Walikuwa wanaelewa miondoko na utendaji wa kanuni. Yaani vitu vingine ni kanuni. Utabaki tu kulaumu watu kama hufahamu kanuni za vitu. Ya utajikuta unalaumu watu, kumbe unatakiwa kuheshimu kanuni na kuzifahamu kanuni ili uache kulaumu watu, kwa sababu nao wanamezwa na sheria. Sasa huwezi ukamlaumu mtu ambaye amebebwa na mto kwamba wewe umebebwa ile na mto, wewe ni mjinga, wakati maji yameshamzidia nguvu pale, hana ujanja wowote pale alipo, amebebwa na maji. Huwezi ukamlaumu. Na kubebwa na maji, ukijiteka sehemu ambayo maji yanaweza kukubeba, unabebwa tu, hata uwe nani, hata uwe nani. Ni bahati yako tu kama uko utakakoenda, kama utakwama, hiyo ni bahati yako. Kumbe wazee hawa walikuwa na tahadhari. Kitu kikishaitwa ni sheria, wanakuwa na tahadhari kwamba kitu kinachoitwa msisimko, yaani msisimko anaweza kusema zingatio kuu, kitu kinacholeta zingatio, msisitizo, yani zingatio, yani zingatio, msisitizo au msisimko, ni kitu cha hatari na ni kitu ambacho ni cha hatari katika nguvu hizi. Kumbe wakachukua tahadhari kwamba mwanamke anatakiwa aolewe akiwa ni mzima, hajatumika. Wakiwa na maana kwamba mimi ni maana ambayo na nimejaribu kuelewa, na wewe mwenyewe mtu unaweza ukaelewa maana zingine. Unaweza ukazielewa maana zingine jinsi unavyoweza. Kwamba ule msisimko ule atakaoupata mwanamke baada ya kufanya hilo jambo ambalo sio salama ni msisitiko, ni msisimko au ni msisitizo au ni zingatio. Hawezi kuelezea jinsi alivyojisikia wakati huo, wala hawezi akaelezea mtu akamuelewa, isipokuwa anajua yeye na nafsi yake ni kitu gani alichokipata pale. Kama ni kizuri, itabaki tu kiwa kizuri katika namna isiyoelezeka kwa mtu yoyote. Atakuwa anaijua yeye mshindo ule au namna ile anaijua yeye, na ni namna kama ni namna ambayo haisahauliki, yani ni muhuri. Hata utamfanyaje, utampiga tu, utamuonea, atabaki tu anamkumbuka mtu au atabaki anakumbuka kile kitu kilichompa msisimko huo. Tusiseme yule mtu, tuseme kile kitu kilichompa msisimko huo, atabaki anakikumbuka. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akafanyiwa, anaweza akaanza Tabia ambazo sio tabia nzuri katika namna isiyo sahihi, lakini vikampa msisitizo au uzingatio hilo kuu, hata kuja kuelewa namna nyingine yoyote, atabaki anakumbuka ile namna ya kwanza. Kwa Kiingereza nasema moment, ile hali ya kwanza ile iliyompata. Kwa hivyo vitu vingine ni sheria. Hapa nilikuwa najaribu kuongelea kitu kinachoitwa msisimko. Msisimko huo huo, yani msisimko huo huo utaupata katika vitu vingine. Inahitaji roho ngumu sana kushuhudiwa mtu anavyokatwakatwa mapanga, anavyouliwa kwa kukatakatwa mapanga, kakatwa mkono ukaona damu ikaruka, kakatwa shingo ukaona damu inaruka. Ule msisimko, lazima mwili wako utakusisimka sana. Kama ni kitu ambacho ni ndo kwa mara ya kwanza unakiona au unakisikia au unakishuhudia, itakupa msisimko. Yani hata hii iwe unashuhudia live, yani uwe unashuhudia ni moja kwa moja hapo hapo mubashara, au uwe unaangalia ni picha mjongeo kwa maana ya video, lazima itakusisimua katika namna fulani. Inaitwa ni vitu vya kutisha, ni kitu cha kutisha, Ni kitu kinachoenda kusisimua ukiroho wako, nishati yako isiyoonekana inaenda kusisimka. Ndio kusisimka, utapigwa shoti cha, yani katika namna isiyoelezeka, Ni namna isiyoelezeka. Pale utakapokuwa unasisimka hivyo, mwingine hata sisimka. Yategemeana na ile tukio wewe umelichukuliaje. Inategemeana na tukio lenyewe wewe umelichukuliaje. Lakini tunakuja katika kitu kingine, huwa napenda kukiongea karibia kwenye 65% ya sauti zangu, kwa sababu na imani nafundisha watu wazima, hata kama sio watu wazima, ni watu wenye kuelewa ninachokifundisha. Huwa nafundisha mara kwa mara kwamba pale unaposhuhudia watu wakiingiliana, watu wa jinsia tofauti na jinsia tofauti, watu wakiingiliana na matendo yanayokuwa yanaendelea pale, ni kwa kweli yanasisimua na yanaamusha vitu katika mwili wako, yanaamusha vitu, yanaamusha hisia kama hizo katika mwili wako. Ni jambo lisilozuilika, ni jambo lisilozuilika ambalo halizuiliki. Yategemeana na nguvu ya mtu ya kushindana na kuamka huko, ndio vinavyotofautiana. Lakini katika hali ya kawaida ni jambo ambalo ni ngumu sana kuzuilika, kwa sababu linaenda kuamsha mshindo au msisimko huo ndani ya mwili wako. Huko ni kusisimka. Lakini hasira, kuna mambo mengine unakutana jambo unapata hasira zile zenyewe zenyewe, lakini unakutana jambo lingine linakupa furaha, furaha ya ndani kabisa, furaha yako yote inatoka, unaiona kabisa kwamba hii ndio furaha yangu. Hata mtu mwingine akikuona, hata kama alikuwa ameniona, unasema ah, kwa kweli huyu bwana amefurahi sana, amefurahi sana. Unasema huyu bwana amefurahi sana, kwa sababu umetoa msisimko ambao unaeleweka kwamba ni wa furaha. Nataka kusema nini katika mambo yote haya? Alikuwa ameniuliza jamaa mmoja, au sio huyo, hata mwenyewe unaweza ukawa unatamani namna nzuri ya kuomba katika uhakika, lakini unashindwa kuelewa. Unashindwa kuelewa kwamba ni katika namna gani, kwa sababu elimu zimeshafundishwa, zimeshakuwa nyingi, yani kiasi kwamba zinashangaa, zinakanganya, eh? Unakuta jambo fulani la kweli, lakini linabanangwa na kubagazwa, linabagazwa na kubanangwa, linakuwa halieleweki tena, eh? Linakuwa ni jambo ambalo ni la kweli, lakini limetiwa uchafu uchafu, linashindwa kueleweka kama upi ndio usahihi wake au upi ndio ubora wake au upi ndio uhalisia wake hili jambo. Watu wanatamani jinsi ya kuongea kama huo ukiroho upo, wanatamani udhihirike, lakini kwa ukweli ili ukiroho ulidhihirike panahitajika vigezo vya wenyewe kudhihirika. Sio jambo tu la kwamba nataka hivi kwa ajili ya mihemko na linadhihirika. Ni jambo ambalo linahitaji vigezo, linahitaji kufaa, linahitaji yani kibali nacho ili liweze kudhihirika. Utakutana na mtu anakwambia basi kama basi hii mambo ya kiroho yapo siyafanye hivi. Hayawezi kufanyika kama we mwenyewe hujakaa katika hiyo hali ya yenyewe kufanyika. Ni kitu kigumu sana, wala hutakuja kushuhudia hadi unakufa kama hutakaa katika hali ya kushuhudia hicho kitu unachotaka kukishuhudia. Huwezi ukakishuhudia. Huwezi ukasema nimeangalia mpira, nimemwangalia yule mchezaji Clatous Chota Chama live, kama hujamuona hivi, yani hujafika alipo. Ni ngumu hadi ufike alipo au yeye ndo afike wewe ulipo, ndipo utaweza kumuona. Huwezi kumuona live kama hujafika alipo, unawezaje? Ndio sawa na kusema kwamba sasa wao kiroho wanaousema si udhihirike, si udhihirike tuuone.
Sio mambo tu ambayo yanahitaji yataweza kudhihirika hivi hivi chepesi chepesi. Au mtu nakuta anazihaki kama hiyo mizimu ipo inasaidia, siifanye hivi, anasema tu. Je, wewe upo katika hiyo hali? Upo? Haupo? Alafu sasa unakuta unang'ania, unataka kitu, huwezi, haiwezi kutokea hicho kitu katika ni haikiwezi kutokea, eh? Hakiwezi, yani sheria haiwezi, yani kitu ambacho sio sheria, yani lazima utaratibu na sheria ya kitu iwe jinsi ilivyo kutokana na hicho kitu kinavyotakiwa kuwa, ndio kiwe. Watu wenyewe, yani vitu vingine lazima mtu ufahamu, yani kitu hakiwezi kutokea bila kufuata utaratibu. Utasemaje umejamiana na mtu bila kukutana naye? Ni swala gumu. Huwezi ukasema nimejamiana naye bila kukutana naye. Huwezi ukasema nimempiga akatokwa damu bila kumgusa hivi tu watu wakaona kwamba umempiga. Huwezi ukasema nimejikwaa wakati hujajikwaa. Yani utasema nimedondoka, nimechafuka wakati haujachafuka. Yani unaelezeaje hivi vitu? Kitu lazima kiwe katika hali hiyo inayotakiwa kusema huko, ndio kiwe jinsi kilivyo. Najaribu kuongea haya ili mtu uweze kunielewa. Alikuwa ameniambia mtu mmoja kwamba nawezaje kuomba? Nawezaje kuomba sasa katika hiyo hali? Ni kweli mtu anakubali na anakiri kabisa kwamba ni kweli ile siku ilibakiwa kidogo nifie kwenye maji, lakini sijui ikawaje pale nikawa nimeokoka. Mtu anasema ilibakia kidogo nifie kwenye ule mto maji yanibebe, lakini sijui ikawaje nikaokoka. Ni kweli nilikuwa na njaa, nilikuwa na mtu ambaye hawezi hata kunikopesha hela, nilikuwa sina chakula ndani, nilikuwa niko katika hali ambayo nimekubali kabisa kwamba hii hali sina namna, lakini akatokea Msamaria akanisaidia katika ile hali, akanisaidia katika ile hali. Nilikuwa katika namna fulani, lakini ikaja namna ambayo siwezi kuielezea, ha? Namna ambayo siwezi kuielezea. Mtu mwenyewe ndo anakuwa anajua ushahidi wake, kama vile ambavyo uzuri wa mtu anaujua mtu mwenyewe, uzuri wa kitu anaujua mtu mwenyewe, huyo anayejua uzuri wa hicho kitu. Kwa mfano kama hiyo siku ambayo ulikuwa huna msaada, umepigia wadau wote simu hawajaja kukusaidia, upo katika mazingira ambayo ni ngumu kusaidika, lakini ikatokea namna ya ajabu kasaidika. Wewe ndio unajua. Huwezi ukamweleza mtu ambaye hajawahi kukutana na hiyo hali akaelewa. Hawezi kukuelewa, hajawahi kukaa katika hiyo situation. Unapomwambia mtu kuna kuhangaika mpaka kiwango cha mwisho, kama hajawahi kuhangaika hawezi kukuelewa. Lakini yule mtu anayejua kuhangaika ni nini, anayejua kumbe kuna mahangaiko, atakuelewa, atajisikia sawa na wewe unavyojisikia kuhusiana na hicho kitu. Unapozungumzia kuhangaika, kama anaelewa kuhangaika, atafanyaje? Ataelewa. Kama mlikuwa wawili au watatu kwenye hiyo kitendo, mnakuwa mnakielewa. Na kama kuna mtu alifanya kitu bora kwenu, mtakuwa mnamheshimu, alifanya kitu bora kwetu na thamani yake mnampa ile thamani kulingana na kile alichowafanyia. Najaribu kuongea maneno mengi ili mtu aweze au ajaribu kunielewa kile ninachojaribu kukieleza hapa. Mtu ameniambia mimi nawezaje kuomba? Unamwambia umekiri kwamba kuna situation ambayo imewahi kutokea ya ajabu katika maisha yako. Anasema ni kweli hicho kitendo kimewahi kunitokea. Basi ukitaka kuomba, unataka msaada kweli. Huo msaada unaousemea uliupata ukiwa hujauomba, ulikuja tu. Ulikuja tu huo msaada. Ulikuja katika namna ambayo hujauomba. Unawezaje kuomba kitu kikaja kwa hiari ya wewe katika kukitaka? Ndio nakuja kumueleza kwamba unatakiwa ukumbuke situation ambazo unazielewa we mwenyewe na sio mtu mwingine ulizookolewa. Unatakiwa uzikumbuke. Acha kukumbuka scenario ya Danieli kukoswa na kuliwa na simba. Yule alikuwa ni Danieli. Kile kitu kimeandikwa au kimesimuliwa ili wewe mwenyewe uweze kutafakari matendo yako ya namna hiyo ulipokuwa umefanyaje, ulipokuwa umeepuka. Simulizi za wazee, sijui mzee alikuwa anatembea polini, sijui ikawaje akakoswa na mamba, alikosea akapeleka akakoswa na, ili na wewe mwenyewe ujitafakari mambo yako. Kwa unatakiwa kukumbuka situation kama hiyo. Anza kukumbuka moja moja. Anza kukumbuka moja moja, kama vile ambavyo vitu vingine vinakusisimua ukivikumbuka, kama vile vitu vingine vinavyoamsha hali ya tofauti ukivikumbuka, kama vile kale kakitendo ukikakumbuka kanavyokuamshia hisia, ndivyo jinsi ambavyo unatakiwa kukumbuka hizo scenario. Ukishamaliza kukumbuka utapata msisimko. Ukipata msisimko, maana yake sasa huyo mtu au hicho kitu unachokitaja kilichokufanyia hivyo kimesikia, kipo karibu na wewe.
Ndio huo umeme unaokuja kukupiga msisimko huo. Kipo karibu na wewe. Haya, anza kukaambia shida zako. Nataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, katika ukweli na kinywa kilichonyooka, kwamba ikiwa mimi nastahili hiki, ni mwenye kufaa katika hiki kweli, kwa nini kinanikwepa? Au je, ima hicho kitu ni kibaya ndio maana hakinipati? Na kama ni kibaya, inatakiwa kijifunue, kidhihirike machoni kwangu katika ufahamu na maarifa, kionekane jinsi kilivyo ni kibaya, ili nisiendelee kujenga tamaa ya kukitaka. Yaani lazima uombe katika kutaka na katika kumaanisha. Baada ya kuwa umesha unlock, yani umeshatoa lock au umeshafungua huo mlango wa kusikilizwa. Unaufunguaje? Lazima ukumbuke vitu ambavyo unavielewa wewe mwenyewe vilikusisimua. Utakavyovikumbuka vitu vizuri vilivyokusisimua, ukasisimka mwili, basi umefungua mlango wa kusikika katika ulimwengu mwingine. Hakika na kuthibitishia na kuhakikishia, ni vitu vingi utakuwa unaviomba na vitakuwa vinakuja katika macho yako au katika sura yako au katika ndoto yako, katika namna yoyote tu vitakuja, vitajidhihirisha. Utavishuhudia vipi? Kabla hujaja kwenye kuvishuhudia, nikuelezee, niendelee kukuelezea hapa jinsi ya kuomba. Unaanza kutaja sifa kwamba wewe uliyeniokoa ile siku ambayo nilitaka kidogo niliwe na mamba, lakini nikapata nguvu ambazo siwezi kuzielezea, nikaluka katika namna ambayo haikuwa ya kawaida. Mguu wangu ule ulikuwa na kilema, nilikuwa nachechemea, lakini nilipata nguvu nikakimbia. Lakini nilikimbia. Nakumbuka tukio moja nikiwa mdogo, nilikuwa nachunga mbuzi. Nilikuwa na watu wengine ambao walikuwa ni wakubwa. Sasa kipindi hicho kulikuwa ile zana ya watu wale wanasema wanyonya damu. Kulikuwa vitu kama hivyo, nakuta mtu tu asubuhi amekufa, anasema alinyonywa damu hadi akafa. Kulikuwa vitu hivyo vinaendelea huko vijijini polini. Sasa wale kaka zangu, mimi kipindi hicho tulikuwa tuna winda winda huko polini, kuwinda winda tu wanyama tu wa polini huko. Sasa nilikuwa nimebeba lilungu langu lile, alafu vile vile nilikuwa nimevaa, kilikuwa ni kikaptula hivi, kilikuwa na kaptula inakuwa ina kimnati fulani ndani mle, kimnati fulani ndani. Sasa kile kikikatika, suruali inaacha kubana kiuno. Kwa hiyo ukipata picha hiyo, maana sasa suruali inakuwa inashuka, labda ufunge. Alafu tena pia nilikuwa nimechomwa na mwiba mguu mmoja. Mguu mmoja nimechomwa mwiba, lakini kwenye kiuno changu suruali imekatika ile mkanda, nilikuwa nasema elastic, sisi elastic, si ndio hivyo hivyo elastic. Ule mnati uliopo ndani umekatika. Kwa hiyo suruali haibani kiuno, kiachia tu itashuka. Kwa hiyo inabidi uishikilie, mkono mmoja umeshika suruali, alafu mguuni nimechomwa na mwiba. Nimechomwa na mwiba. Nimekitwa kweli kweli yani. Yani kikweli kweli yani nilikuwa nimekitwa mguuni kiasi siwezi kutembea vizuri, hadi kuchechemea, siwezi kutembea kwa haraka haraka. Lakini vile vile nilikuwa nimebeba ile zana ya kuindia wanyama hao porini. Kwa mkono huu nimeshika zana, huku mkono mwingine nimeshika suruali, lakini huku mguuni nachechemea. Lakini wenzangu wakasema, wakawa walikuwa wananitafuta wakati ambapo mimi nilikuwa nimekaa najaribu kutoa huu mwiba ulionichoma. Kumbe walikuwa wamekaa kule wananitafuta, yuko wapi? Asije akawa yupo kwenye wale watu ambao ndo hao wanyonya damu. Kwa hiyo wakawa wamekimbia wameenda mbali kule. Ilikuwa nikikuwa kama bonde fulani hivi. Alafu kule kwa juu hapo kule mbali wanaita tu fulani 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 fulani. Mimi niko busy tu na suruali, nataka nitafute angalau kama kikamba kamba hivi nifunge, nitoe na mwiba mguuni ili angalau kisha toka mwiba naweza nikapata ahueni kidogo, japo maumivu ni yale yale. Kumbe wamekaa kule juu wananiita, fulani wewe fulani wewe fulani. Sasa ndo nikasikia wanasema, tulikuwa tuna jina tunawaita sisi wakaputila, walikuwa tunaita hivyo. Yetu, wakaputila. Nilivyosikia hivi nikasema huko sikufa. Basi sikuelewaga tena kama si kwenye mguu wangu kuna jeraha, sijui nini nilichokumbuka tu. Yaani nilikimbia spidi ambayo mimi mwenyewe hata siwezi kuelezea kwa kweli. Siwezi kuelezea ile hali. Ila nilikimbia katika spidi nikajikuta nimefika kule na hakuna nilichokiacha. Na kidonda bado ninacho na suruali bado haina ule mnati wake. Sasa wewe mwenyewe unatakiwa ukumbuke kwamba ni situation gani, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, ni hali gani ambazo ni za tofauti, kwamba pale mimi nguvu nilitoa wapi? Nguvu pale mimi nilitoa wapi nguvu?
Nguvu za kukimbia mimi nilitoa wapi? Lakini zilikuja nikakimbia kweli kweli. Eh? Hata wewe mwenyewe labda unataka kuliwa na mamba, lakini nguvu ikaja. Lazima uanze kutaja hizo sifa za hicho kitu kilichokusaidia. Anza kuzitaja, taja sifa zako 4 au 5 hata 10 hata 20 kwenye maisha yako. Hapo ndipo watu wengi hawaelewagi hii kitu. Wanapokuwa wanasoma dini, wanaanza kusema Mungu wa kwenye Biblia, sijui malaika wa kwenye nini, wakati yeye mwenyewe amekukutana na mtu akamsaidia chakula. Kwenye Biblia anasema kwamba akakutana na malaika wakampa habari hii, lakini yeye mwenyewe anashindwa kujua kama amekutana hivyo vitu kwenye maisha yake, anachanganyikiwa. Kwani vitu ambavyo vimeshakuwa confused. Kwa ndio maana mimi nasemaga, ukimtaja Mungu unamtaja Mungu katika dhana ipi? Unamtaja Mungu katika dhana gani? Siwezi kukubaliana na sasa. Unamwamini Mungu katika dhana gani? Unamwamini sijui Yesu katika dhana gani? Unaamini kitu fulani katika dhana gani? Nielewe kwanza dhana yako unayomaanisha ni gani, ili ndio tuweze kuelewana katika hili. Kwa unapokuwa umetaja sifa hizo, acha kutaja kwamba sijui kama ulivyomsaidia Danieli sijui kwenye nini. Yule alikuwa ni wa Danieli, ile ilikuwa ni mamlaka aliyokuwepo Danieli. Wewe uko kwenye mamlaka gani? Mamlaka zote zinamilikiwa na chanzo kikuu, asili kuu tukufu. Wewe upo kwenye mamlaka gani? Kwa nini usitaje sifa ya mamlaka yako inayokusaidia? Ile ilikuwa ni mamlaka ya Danieli, ile ilikuwa ni mamlaka ya mtu fulani. Danieli ameandika kwenye Biblia, sijui akataka kuliwa na simba, sijui nini nini. Taja za kwako wewe ulitaka, wewe ndio unajua, wewe na hicho kitu kilichokusaidia ndio unayejua. Hakuna mtu mwingine anayeweza kujua kiu yako wewe. Hakuna kitu kinaweza kujua jinsi unavyotaka wewe. Lazima utaje sifa zako kuanzia 5 ngapi ngapi huko. Pale utakapozoea kutaja hizo sifa utaanza kusisimka, au hata usiposisimka, yawezekana ukiroho wako una sugu sana. Kutoa ukiroho wa sugu ndio hiyo nafundishaga kwenye kitabu cha Mitetemo ya Kiroho kwamba mitetemo ni kitu gani? Mitetemo ya chini na mitetemo ya juu. Mitetemo ya chini inakufunga, inakuwekea sugu za kiroho. Mitetemo ya juu unakuwa mwepesi, unaweza kuhisi hata kitu kidogo. Unaweza kuhisi. Unaweza kuhisi hata kitu kidogo cha kiroho. Kwa hiyo ndio utarejea kule, unajitoleaje sugu, unajitolea. Lakini kama wewe mwenyewe ni mwepesi kabisa, tuseme kwamba wewe umefuata kweli zote, tuseme umefuata kweli zote, upo katika haki, omba kwa mamlaka yako ya kiroho. Kila mtu ana mamlaka yake. Kila mtu ana mamlaka yake. Unaweza kukutana mamlaka yangu mimi ndio wewe mamlaka yako. Kwa mimi na wewe yani automatic, hata tusipounganishwa na mtu tukikutana tunaelewana tu. Mimi ni maji na wewe ni maji. Yeye tukikutana tunaelewana, huwezi hata kutuelewa. Yani huwezi kutuelezea jinsi tulivyofungamana. Wenyewe siku hizi wanaita chemistry. Wanasema wana chemistry nzuri, wana muungano mzuri, wanapatana sana wale watu. Huwezi ukaingilia kupatana kwa watu, hujui kinachowaunganisha. Ni nguvu zilizo ndani yao. Kwa wewe mwenyewe utakuwa utambue hichi kitu. Huwa natamani, huwa naongea na kuwa natamani watu wengi wafahamu. Lakini bahati mbaya ndio hivyo. Bahati mbaya ndio hiyo sasa. Wengine wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Hawaoni. Ukilala ukiota ndoto mbaya, omba, lalamika kwamba hivi kwa nini sasa wewe unayeniokoaga kila siku, wewe uliyenisaidia pale na pale na pale na pale na pale, nimeota hivi na hivi na leo, je, hii ina maana gani kwangu? Inatakiwa ije katika kuona, katika uonekano, mimi niione, niielewe, nifungulie maarifa juu ya hichi kitu. Nipatie basi hata mtu mwenye kuelewa hii hali ili aweze kunielewesha hichi kitu nilichokiona. Niletee mamlaka inayoweza kunionyesha hii hali. Utakutana na mtu au utapita utakuta vitoto vinaongelea stori hiyo iliyoiota ili wewe tu usikie, au utakuta watu wanasema au wanakusema wewe tu kwa sababu huelewi, unaanza kusema mnanisema, mnanisema nyie, mnanisema nyie watu wabaya kabisa. Kumbe wewe uliomba, lakini unapokea kwa staili hiyo majibu ya ulichokiomba. Kwa lazima ukumbuke, lazima uwe active katika kila hali ili uweze kuelewa hizi hali. Kwa hiyo jinsi ya kuomba ndiyo hiyo. Eleza, lalamika kweli kweli, tena ukiwa mwenyewe. Kweli yako unaijua mwenyewe kama we ni mwizi au sio mwizi. Wewe unasema uongo au usemi uongo. Wewe ndio unayeelewa, hakuna mtu anayeweza kuingia akaelewa jinsi yako wewe unavyojisikia. Kama vile ambavyo mwanamke huwa anamkumbuka mwanaume wake wa kwanza. Hawezi kuelezea ukamueleza, ukamuelewa kinachomfanya mkumbuke yule mtu. Kinachomfanya hawezi akamnyima hata siku nyingine, hata kama ameolewa, hata kama namna gani. Huwezi, kama vile ambavyo mwanamke ambaye anasema kwamba ni single mother anamfuata yule mume wake, hawezi kuelezea sifa za yule bwana yake. Na kama vile ambavyo hawezi kukuelezea kilichokufanya wewe awe na wewe wakati alishawahi kuwa na mtu mwingine. Hawezi kuelezea, yeye tu ndo anajua. Yaani ni namna ambayo mtu anatakiwa kufunguka na kuelewa. Usilaumu kila kitu, ni sheria. Na sisi ni viumbe, hii miili yetu tu ni maudongo tu haya yametutengeneza ili tuweze kuishi katika Katika sayari hii ya dunia. Tungekuwa kwingine, tungekuwa na mamili mengine, lakini roho ni ile ile, chembe ya uhai ni ile ile, nishati iliyo ndani yetu ni ile ile. Hata ukifa itabaki tu haina mwili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu unatakiwa tu kuelewa kwamba usipende kuhukumu. Unaweza kaona jambo fulani, hebu lichukulie katika namna ya kuelewa kitu kwenye hilo jambo ukiwa mwenyewe, yani usishawishiwe na mtu wala usitafute kushawishiwa. Hebu kaa mwenyewe katika kweli yako ile ambayo, kwa mfano kama mwizi, dakika zake za mwisho zile anaweza akatubu na anaweza akabeba ule mzigo wake akasambe ule ule wakati anakufa, kwamba ni kweli mimi nimekuwa ni mwenye makosa haya, ni kweli mimi nimeumiza watu, ni kweli mimi nimeiba, ni kweli mimi nimekosea, nakubaliana na hii adhabu. Anabeba mzigo wake, na yeye mnabaki mnasali kwamba alikufa katika dhambi, sijui alikufa katika nani. Mwenzako alitubu wakati anakufa, wewe na huyu tabia ya wizi imemjia ili awe mwizi aweze kubeba mzigo wake. Wewe unasema wewe sijui, unakuta na mtu anakuambia pesa ndio kila kitu, lazima uwe na manoti. Mimi sijawahi kukataa hata siku moja kwamba pesa sio kitu kizuri, ni kitu kizuri, lakini unakichukuliaje? Kinakuendesha vipi? Kwa sababu pesa, kitu kimoja watu wanatakiwa kutambua, pesa ilikuwepo tangu zamani, lakini pale pesa inapoanza ni mawazo, mtu anaanza kucontrol hicho kitu, yani uasilia wake unatoka, anaanza kucontrol hicho kitu. Kwa mfano kama hata embe zilikuwepo tangu zamani, lakini zilikuwa na msimu wake. Lakini siku hizi zimekuja embe zinazaa baada ya miezi 3, baada ya miezi 2 embe inaanza kuzaa. Siku hizi zimekuja kuku, inafika muda wa kula wiki 2, kitu ambacho sio sahihi. Kwa ndio sawa hivyo na fedha, watu wameanza kucontrol vitu, kisha anza kucontrol vitu ambavyo vinaishi na maisha ya watu, unawakamata. Sasa umecontrol sehemu ya muhimu kwenye maisha, sehemu ya thamani umecontrol. Kwa lazima uangalie na uelewe hivi vitu kwamba ni kweli mimi pesa ni kitu ambacho kinanifanya niishi katika maisha haya, lakini katika hali gani? Je, inakupelekesha wewe umekuwa mtumwa katika hicho kitu ambacho mtu anakidhibiti? Yaani umewekewa chambo kweli, unanaswa na chambo. Lazima ukielewe chambo na uone jinsi utakapovuka pale. Usiwe kama samaki ambaye hawezi kugundua kwamba kwenye ndoano kule kuna chambo, kuna ndoano. Yeye anachowaza ni chambo tu kile kilichowekwa. Kwa nini uwe na roho hiyo kama wewe samaki asiyekuwa na maarifa anayeenda kudaka ndoano yenye chambo akijua anakula chambo kile, kumbe anakula ndoano chuma? Kwa nini? Na jinsi ya kila ile chambo, kila ndoano ile, basi ni faida kwa yule anayevua. Kwa mtu usikubali mtu akuwekee chambo kwa ajili ya faida yake. Je, wewe umekuwa ni samaki, unakubali kuliwa kama samaki kweli? Mtu kabisa na utu wako. Alafu ni huwa anasema kwamba mtu una jeshi lako, una watu wanaokuangalia nyuma, una roho wengi wanaokuheshimu wewe, una cheo fulani katika mamlaka fulani. Hebu fikiria, Fikiria na uwaze kwamba hao roho unawaaibisha kiasi gani, na watakao wakusamehe watakusamehe. Yaani umekuwa kama kasamaki. Yaani ni sawa vile ambavyo nasemaga, nyie watoto wangu, nyie mnanizalilisha mimi baba yenu, msifanye hivi. Au mke wangu unanizalilisha, usifanye hivi, unanizalilisha. Huwezi kukubali mtu anapokuzalilisha. Je, hilo roho au hilo jeshi lako lisiloonekana litakubali wewe ulizalilishe? Unakubali kuharibu maadili yako, unaenda unafanya vitu visivyofaa, eti unatafuta hela, eti kila mtu afanye maisha yake. Ni sawa, ni chaguo lako, lakini je, hao roho zako wamekubali? Watakuchapa, watakuchapa. Sio kwamba eti inaisha hiyo, haishagi hadi iishe. Unapofanya makosa fulani ya kiroho huwa haishi mpaka iishe, yani huwa haishi mpaka iishe, yani huwa haishi mpaka iishe. Utafanya hivyo vitendo, tunapata mambo ya haya ya ushoga, kuna vitendo visivyofaa hivi, mtu unakuta anakuwa ni chakula yeye hapa na hapa, yenye anasema mbele na nyuma, ni sawa. Mtu unakuta amesagana, mtu amefanya hivi, roho hawezi kusamehe. Yani hiyo zihaka haiwezi kuvumilika. Ni kweli sisi tutakuacha na maisha yako, ni kweli utayabeba maisha yako, lakini kuna siku na muda utafika utakapoelewa na kubeba hayo hilo jambo ni la kwako wewe mwenyewe tu, yani hakuna mtu anayeweza kukuingilia, wala usione kama nini. Ukipenda fanya vyovyote, tukipenda ufanye kama chizi, utembee uchi barabarani, yani fanya vyovyote, lakini kila mtu huwa anabeba jinsi yake.
Alikuwa ananiambia mtu mmoja kwamba nimekuwa nikishuhudia mara mbili mtu anakuwa amekufa, lakini watu wanagombaniana. Wengine alibadilisha dini, lakini amekufa. Dini aliyobadilisha anasema kwamba tumzike Kiislamu, na anasema tumzike Kikristo. Huo ugomvi huo ni marehemu huyo, huyo ni marehemu. Kumbe misingi hakuimaliza. Wewe kwa kuangalia kitendo kama hicho, hicho kitendo kinatokea machoni kwako au mbele yako, ili ujifunze kitu hapo kwamba na wewe maisha yako yamekaaje. Ndio maana hicho kitendo kinatengena na unatakiwa uogope. Kwa nini? Kwa nini ujifunze kitu kupitia uhai wa mtu? Unatakiwa uogope kwamba ina maana mimi sielewi kwa kiasi gani hadi nijifunze kwa uhai. Yani sana sadaka ya mtu imetolewa kwa ajili yako. Yani kwa nini? Yani wewe uelewi kiasi gani? Yani wewe ni mbumbumbu kiasi gani hadi ujifunze mambo kupitia uhai wa kitu? Unatakiwa ujiulize. Wengine wamepata bahati, anaweza akajifunza kitu kwa kuangalia jinsi wadudu wanavyocheza pale, akaelewa na akapata somo. Ulimwengu unampa somo kupitia wadudu, anaelewa. Mwingine anaweza akaelewa jinsi watoto wanavyocheza pale, akapata somo. Lakini wewe umepata somo kwa kuangalia mtu amekufa. Yule kafa kwa ajili yako na wewe na wengine, ili muone mpate kushuhudia kilichopo. Yani vitu vingine vya kuangalia na utakiwa uogope kwamba ina maana mimi nimefika kiwango hiki cha kutokuelewa, ina maana mimi ni mbumbumbu namna hii, nimeshindwa hata kuelewa vitu hadi mtu anakuja kufa mimi. Kwa mfano kwenye mambo ya udini, umechagua kuwa Muislamu, kuwa Muislamu, jitenge na ile familia, yani kiasi, weka misingi vizuri, ili hata wenyewe siku umekufa au ndugu zako wa Kikristo waje wakubaliane na kwamba wewe unazikwa Kiislamu kwa sababu wewe ulitengeneza misingi hiyo. Lakini wewe unakuwa Muislamu alafu hujatengeneza misingi ya kuzikwa Kiislamu hata kwa ndugu zako. Sio ugomvi, ni imani kuchagua huku eh? Lakini kwa nini wewe wakati umekufa ufanye hivyo? Kwa wewe uliye hai unatakiwa kufanya kutafakari, kutafakari namna gani na mimi naishi. Usiangalie tu kwamba imeandikwa Danieli ilifanya hivi na hivi, iliandikwa hivi na hivi, maneno sijiachana na Danieli, wengine hawana dini, hawana nini. Unaanza kaa mwingine anaishi na misemo ya wahenga. Kwa nini wahenga walisema hivi? Basi tuseme wewe Biblia huiamini wala Qur'ani tukufu huiamini, unaamini katika misemo ya wahenga. Kwa nini wahenga walitafakari basi? Kwa nini wahenga wakasema kwamba mtu aolewe au asiolewe akiwa hayuko salama? Kwa sababu wanajua na wanafahamu. Kwa nini? Ni mambo ambayo mtu anatakiwa kufahamu. Kwa hiyo lengo la kuongea hapa nilikuwa nataka niongelee msisimko na msisitizo unaokuwepo ambao unamfuata au unakuwa ni wa kibinafsi. Mtu huwezi kuelezea kitu unachompendea mtu fulani eh? Eh? Lakini kwa mfano kama mimi niseme kwamba nilikukuta wewe unaziki yani wewe uko katika hali ambayo haielezeki, watu wote wamekuona namna fulani, lakini mimi nikaja nikasema ah, wewe wala hujafanya makosa na nini, labda tuseme hicho kitendo au hiyo hali ikafanya wewe unipende. Hakuna namna utaweza kumwelezea mtu akakuelewa ile jinsi unavyonichukulia mimi, lakini mimi nakwambia wewe usiwaambie watu ile niliyokufanyia, usiwaambie watu, wewe kausha, wewe kausha tu, yani wewe kausha tu hivyo hivyo, yani kama hamna chochote mimi na wewe eh? Hutaki sifa, yani wewe labda tuseme mimi bwana, mimi nifanya majukumu yangu bwana, acha kunisifia sifia, acha kunisemea semea hivyo bwana, umeshaelewa? Kwa hivyo hivyo, kwa lazima mtu uangalie, lazima mtu ujue kuomba. Kila mtu ni wa mamlaka fulani, kila mtu ni wa mamlaka fulani ya kiroho. Huo mwili ni matope tu, ni matope. Ili ukakae na wasuni ni lazima uwe msuni. Ili ukae duniani kwenye udongo ni lazima uwe udongo. Ili ukakae na malaya ni lazima uwe malaya, au lazima uwe na tabia za malaya, hata kama usipokuwa malaya. Ili uonekane wewe ni mwanajeshi, lazima uchukue zile kombati walizovaa wanajeshi uvae. Mababu zetu zamani hawakuwa wajinga, walikubali utumwa, walikubali nini. Sio kwamba eti walikuwa ni wajinga au wapumbavu. Mababu zetu wao wa zamani wa Afrika weusi hawakuwa wajinga wala wapumbavu, hawakuwa wapumbavu wala hawakuwa wajinga katika mambo yao yote, na heshima iwe juu yao na unyenyekevu mkuu na huko waliko huko, kwa sababu wale mababu zetu walikuwa ni wema. Ukisha kuwa mwema unakuwa unavijua vitu vyema. Mababu zetu walifeli sehemu moja, walijua wale watu waliokuja hawakujua kiwango cha roho yao mbaya, hawakujua hapo tu. Wao wakawatiliti kama watu wema, baadaye wakashambuliwa shambulio hilo ambalo limekuja kuleta matokeo mpaka leo.
Ukimpa mtu akajenga mizizi, akaweka mizizi, akaanzisha mambo bila wewe kujua, itakuwa ngumu kumng'oa. Ikawa ngumu kumng'oa katika namna nyingi, wakatoka kimwili wakabaki kifikra, akawa wamepanda tayari vitu wamepanda. Mababu zetu huko waliko, sio kama ana makosa, sio kwamba eti ni wapumbavu, sio kwamba eti ni nini, sio wajinga wala sio wapumbavu, ni ule wema wao uliwaponza wema. Aya, kwa mfano kama wewe leo hii unaweza usinielewe hii kauli nikisema mababu zetu sio wapumbavu wala sio wajinga eti kwamba walikuja wakatawaliwa kama walikuwa na vitu sijui na nini. Kunakuta mwingine ameandika comment kwamba anatetea dini ya anatetemea fikra za kigeni, kwamba manake fikra hizo za kigeni ni zina nguvu kuzidi fikra zetu, ndio maana zikatawaliwa. Siku hizi, siku zote mwenye nguvu hutawala, ndio anasema hivyo. Yaani yeye ndio anasema hivyo kwa ufahamu wake, lakini huwezi ukamlaumu, huwezi ukamlaumu kwa mawazo yake hayo. Huwezi ukamlaumu mtu kama huyu, huwezi ukamlaumu. Mababu zetu hawakuwa na kosa lolote, sio kwamba eti wao hawakuwa na nguvu, walikuwa na nguvu. Ni sawa na wewe mwanaume unamkaribisha mwanamke kwenye maisha yako, kujua unamsaidia au kujua umemuonea huruma, alafu siku moja unarudi unakuta amekomba kila kitu, kabeba vyombo, kabeba kitanda, kabeba TV, kabeba tu hela, kabeba kadi za benki, alikuwa anajua na password yake, akabeba na nini, kabeba na nini, kabeba na nini, na kuacha mtupu. Sasa pale ndio hicho watu wanavyofanya kwamba je, tutasema mwanamke yule ana nguvu kuliko huyu wa kiume? Tutakuwa hatujaweka sawa sana, hata kama itakuwa sawa. Ni vile wema wa huyu mtu ndio umemponza wema wake, yani hakujua kama huyo mwanamke ana roho ya kinyama na kikatili kiasi hiko, kwa sababu kati anaingia huyo mwanamke aliingia kama mwema, akashindwa kumtambua kama huyu mtu sio mwema. Hata kwa wanawake ni hivyo hivyo, unakuta mwanamke anamkubalia mwanaume katika maisha yake, lakini mwisho wa siku anaishiwa kugaragazwa, kubanangwa na kubagazwa. Anaishiwa kubagazwa na kubanangwa, anabaki haeleweki, anabaki kusema wanaume wote ni mbwa, wanaume wote wanaoanzia na herufi A ni mbwa, wanaume ni vitu vya kuchekesha, ni vitu vya kufurahisha, ni vitu vya kuchekesha, ni vitu vya kuchekesha. Wanaume wote ni mbwa, sijui watu wote wa namna fulani ni mbwa, watu wote waliokaa vidole vilivyokaa hivi ni wapumbavu, sijui kwa sababu tu haelewi, haelewi, haelewi. Kwa hiyo unaweza ukamkaribisha mtu katika maisha yako akakufanyia hivi, unaweza kukaribisha mtu katika maisha yako akakufanyia hivi. Kwa hiyo nikuomba tu kweli yako mtu mwenyewe ndio unaielewa, na hicho kitendo utaonekana mpumbavu kweli. Ina maana wewe ukuona kama mwanamke atakuibia, na hata mwanamke mwenyewe utamwambia ina maana ukuona kama mwanaume haeleweki, uone kama ukuona kama atakubananga na kukubagaza, eh? Ukuona kauli kama hizo zinazuka, eh? Vitu kama hivyo. Kwa mtu lazima utambue, usipotezwe na vitu hivi vya kutengenezwa. Alikuwa anasimulia mtu mmoja kwamba Masai akienda kuiba, si nilisikia wapi? Nikasema hii lazima nije niitumie kwenye kufundisha. Sasa Masai sijui akifanyaje, sisemi kwamba Masai ni wezi, ah. Sasa Masai ni mjanja, akija kufanya tukio anageuza viatu, anavaa hivi, anavaa hivi. Kwa hiyo unaona kama wakati ametoka pale, unaona kama alikuwa anaenda huku, kumbe alienda huku. Amegeuza, kageuza viatu. Kageuza viatu, yani kafanya namna namna pale, kafunga hivi ili ionekane alikuwa anatembea anaenda huku, kumbe anaenda huku. Kumbe ni hivyo, kumbe mtu anaweza akakupotosha kupitia ukweli. Akaja kama mwema, ukaona wema si ndio huu, wema ndio unakuaga hivi. Kwa akatumia uhalisia kukudanganya. Ni vitu ambavyo vinatakiwa mtu anatakiwa kuwa makini navyo. Ni kweli unaweza kukuta kuna kiumbe kilikuja kinaitwa Yesu, au kiumbe chenye sifa zile walisema Yesu, labda kilikuja kwa sababu mambo yote waliokiandika nayo kwa kweli ni mambo mema. Hata kama kupindisha wamepindisha sehemu wanazojua wenyewe, lakini ni ufahamu mdogo tu ndio unaweza kubanangwa na kubagazwa kwenye hayo mambo, eh? Ndio unaweza kubanangwa. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikamwambia aje? Nikamwambia unajua kwenye haya maisha, kwa mfano, natolea mfano hai. Unaweza kuwa ni mshabiki wa Diamond, unaweza kuwa mshabiki wa Alikiba, unaweza kuwa mshabiki wa Joseph Mlindoko, unaweza kuwa mshabiki wa Mika Chivala, unaweza ukawa mshabiki wa Aba Black, unaweza ukawa mshabiki wa The Alkebulan, unaweza ukawa mshabiki wa magrupu ya ulimwengu wa sayansi na teknolojia, unaweza ukawa mshabiki wa sayansi na teknolojia. Wewe ukawa mshabiki, yani kwa maana yako, kwa maana kuwa yule anayeelezea pale unamkubali vilivyo kwamba ana ufahamu mkubwa labda kupita wewe, kwa sababu labda tuseme yule mtu ana ufahamu mkubwa kuliko wewe, yani tu summarize hivyo, Alafu sasa akaja mtu mwingine. Kwa mfano nichukulie, kuna mtu mmoja kwenye Facebook anaitwa Aba Black, anasimulia mambo haya ya ufahamu, anaelewesha vizuri sana ufahamu wa mambo ya kiroho haya. The Aba Black unaweza ukamtafuta ukamwona. Tumchukulie ile The Aba Black, tumchukulie na Mika Chivala, tumchukulie na Joseph Mlindoko ule wa Wachokonozi, tumchukulie na nani? Tumchukulie na Tundu Lissu. Tundu Lissu. Hao watu watatu. Nichukulie Mika Chivala, nichukulie Tundu Lissu, nichukulie na Joseph Mlindoko wa Wachokonozi. Tuseme wewe ni mshabiki wa Mika Chivala na mwingine ni mshabiki wa Joseph Mlindoko. Huyu mshabiki wa Joseph Mlindoko anakuwa anaona kama Mlindoko anamzidi ufahamu Mika Chivala. Na mshabiki wa Mika Chivala anaona kama Mika Chivala anamzidi ufahamu Joseph Mlindoko huyo wa Chokonozi. Umeona? Lakini anakuja mtu mwingine wa tatu, labda tuseme Tundu Antipas Lissu huyu. Anakuja. Anakuwa anaona wote wadogo, yani Joseph Mlindoko ni mdogo na au tuseme ndio uhalisia, tuseme uhalisia ni wadogo kwa Tundu Lissu kwa mfano kifikra, yani kiupambanuzi ule. Kiupambanuzi. Tu anaona Joseph Mlindoko naye filosofi yake ni ya kiwango cha chini kadogo, labda tuseme na Mika Chivala naye, yani Tundu Lissu anaona ni tu vitu tu. Alafu wewe hujawahi kuona kama Tundu Lissu anawapita hawa watu wote, hujawahi kuona kwa mfano. Yaani wewe unamwonaje Tundu Lissu ni kitu tu kisichoeleweka, yani kwa sababu tu akijakaa kwenye engo ambayo wewe hujachukua hata muda wa kusikiliza jinsi ya ufahamu wake. Wewe unaona tu ovyo ovyo, unaona vitu vya thamani ni hicho unachokiona wewe. Alafu sasa kumbe katika uhalisia hata hicho unachokiona ni cha thamani ni kidogo kwa hichi kitu unachokipuuzia. Kwa kitu unachokipuuzia. Kwa hebu fikiria kama huyo wewe ni mshabiki wa Mika Chivala kwamba anakuzidi ufahamu. Alafu kuna kitu kingine kinamwona Mika Chivala hana ufahamu wowote, hafahamu hata katheluthi kaufahamu. Sasa fikiria wewe ambaye ni mshabiki, wewe ufahamu kwa kiasi gani? Kama unamwona Mika Chivala ni mtu wa maana au ni mtu wa philosophy au ni namna gani, anaonekana haelewi chochote, wewe mshabiki wake utakuwaje? Yaani wewe unakuwa uelewi kiasi gani? Yaani wewe ni mdogo kiasi gani? Au tuseme na mtu mwingine anakuja, mwingine anakuwa anaona Tundu Lissu kaufahamu, Tundu Lissu akanikapotelea mbali. Hebu wewe ambaye, yani wewe Chivala na watu wako, wewe Joseph Mlindoko na watu wako, na nyinyi washabiki na Tundu Lissu wenu, yani hebu mnakuwa ni tu vitu tudogo kiasi gani? Ndio kitu ambacho natakiwa kuelewa ninapozungumzia mamlaka, kwamba kila mtu ana mamlaka yake. Kila mtu ana mamlaka yake ya kiroho. Lazima ujifunze kuelewa mamlaka zako za kiroho. Kila mtu ana mtu wake. Walishakuaga wote kwenye maisha yaliyopita, wakikutana wanakuwa kama walishakutana. Mtashangaa tu, hao watu mbona wanaelewana? Mbona watu wanaelewana? Wanaelewana kivipi yani? Which, how, what? Wanaelewana kwa staili gani? Mbona hamna sababu ya msingi ya kusema wanaelewana. Kumbe ni roho ambazo zinaelewana tangu kale na kale, au ni roho ambazo ziko mamlaka moja na zinaheshimiana bila wao wenyewe hata wenyewe kuwa na ufahamu au kuwa na taarifa hiyo katika akili zao, ila wanajikuta tu, kwa mimi najikuta tu, yani mimi mtu fulani najikuta tu, yani mimi najikuta tu, yani mimi najikuta tu, yani hivyo, yani mimi najikuta tu, eh. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, inakuwa ni hivyo, yani inakuwa ni hivyo, inakuwa imekaa hivyo. Nimeongea muda mrefu sana, nilikuwa nimejisikia tu kuongea mambo kadhaa yaliyokuwa yamekuja, nikasema nishiriki na wenzangu haya mambo ya ufahamu, jinsi ya kuvuta sijui nini. Siku nyingine mtu ukipata maswali unauliza, hata usiponiuliza mimi, uliza hata kwingine hicho unachofikiria, kwa sababu ulimwengu wa kiroho unaweza ukataka kuelewesha umma kitu fulani kupitia fahamu zako wewe. Ndio maana unapata swali, yule mwingine anakuwa hajapata. Sasa unapokaa nalo swali ni la kibinafsi, maana yake wewe utabeba gharama ambayo hao watu wengine walitakiwa kujua, wewe umeiminyia. Yaani hiyo taarifa ilikuwa inatakiwa ifikie iwaokoe watu 10,000. Alafu wewe imekufikia, umekaa nayo, unaishi nayo na unatamba nayo, unajiona mwamba binafsi mwenyewe. Binafsi mwenyewe, yani kwamba wewe ndio binafsi kuliko watu wengine. Basi hao watu wakipata shida, hatia itakuwa juu yako wewe. Utabeba hiyo gharama. Na kama ni makusudi ndio utaibeba kweli gharama. Kwa hiyo epuka sana, yani kitu ambacho unaona kinaweza kikaokoa watu wengi, usikae nacho. Yani kama inabidi, yani kama unaona kama kuna usalama wa kukitoa, kitoe ubaki huru. Kitoe ubaki huru. Mimi nakuwa na tabia moja, kila nilipo mimi nakuwaga kama mwalimu yani. Yani kila nilipo mimi ni mwalimu. Bora unifikirie jinsi unavyoweza wewe, lakini ninapopata nafasi, ninapoona kwamba huyu mtu sintamkosea katika kumwambia hichi, huwa nasema.
ili nisikae na hiyo hatia. Lakini napoona huyu mtu hichi kitu ataona kama namfuatilia maisha yake na nakuwa siwezi kumwambia, namwacha hivyo hivyo, nasema. Lakini kama kuna kafunua kidogo, hata kamlango ka kumwambia mtu kitu au kusema kitu katika watu, nakuwa nasema ili nibaki huru. Na nisipofanya hivyo kichwa kinaniuma, vitu vinajaa, vinakuja vitu vingi vinajaa, vinajaa, vinatakiwa kwenda sehemu husika. Sasa hata wewe mwenyewe kama uko na hali hiyo, utakuja kufa na maumivu ya kichwa bure. Kumbe wewe ni mwalimu, alishakwambia kwamba wewe ni dokta, au wewe anakuambia kwamba wewe ni msanii. Nilimuona yule Oka Martin, yule Oka alizungumza kitu cha msingi sana. Alikuwa ameweka posti, amemtagi mtu mmoja, alikuwa anazungumzia habari ya upinde wa mvua ule, kwamba upinde si ni ushoga, na mwingine akaweka comment pale kwamba upinde kugeuka hivi, kugeuza upinde, kwamba upinde upo kama katika uhalisia wake, lakini upinde huo huo katika ushoga, ile alama ya ushoga wanaugeuza. Yeye akasema wanaugeuza, yani wanaenda kinyume, yani wanaenda kinyume. Na vile vile nishawahi kumsikia mtu mmoja kwamba wengine hawajawahi kuelewa habari ya Yesu kwa sababu alisema atarudi, na wanaamini kwamba kuna uwili, kwamba ili upande mwingine uonekane basi lazima upande mwingine uwepo, kwamba tufanye matendo mabaya kwa kadiri tunavyoweza sisi ili upande mwema uje. Yani tufanye matendo mabaya jinsi tunavyoweza, yani kama ni kuchinja mtu unamkata tu, yani unafanya vitu vile uovu wa kiwango cha juu ili upande mwema uonekane, ili huu upande uje tufanye dhambi. Ndio wengine wana fikra kama hizo kichwani mwake. Kwa hiyo mtasema ugaidi, ugaidi sijui nini na nini. Watu wana fikra na mindset za namna hiyo. Utamtoaje mtu kama huyu? Mtoaje mtu kama huyu? Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia sana katika kushabikia mambo ambayo uelewi. Kasema wanageuza. Na katika elimu ya kiroho kija nitakufundisha mimi habari za chakra. Nitakwambia asili ya chakra ya kwanza, root chakra, ni rangi nyekundu. Ukiangalia kwenye upinde wa mvua kuna rangi nyekundu. Rangi nyekundu ni rangi hasi kabisa ya chini, ni rangi ya chini. Lakini rangi ya zambarau ni rangi takatifu. Utaona miti mingine ina matawi au ina maua ambayo ni ya rangi ya zambarau. Hilo ua kunakuwa ni mambo mawili, ni la mamlaka ile ile tukufu ya juu, lakini kuna mambo mawili. Yeye inaweza kufanya mtu chizi au inaweza kumponya uchizi, au inaweza ikatoa sumu ya kiwango cha juu au ni sumu ya kiwango cha juu zaidi. Kwa lazima uweze kupata mtaalamu anayejua na kwa kiwango gani, kwamba kile kitu rangi ile ni cha mamlaka fulani, lakini katika hiyo mamlaka hiyo kilichopo kina ukubwa gani, kina kiwango gani. Kwa hiyo nakuja nakwambia hivyo kwamba rangi ya zambarau ni rangi takatifu kuliko zote, rangi nyekundu ni rangi ya chini kuliko zote. Na hapo sema rangi ya chini sio kwa maana ya dhambi. Huwa nakwambia kwamba nguvu hasi zipo na nguvu chanya zipo, ila haimaanishi nguvu hasi zote ni nguvu hasi ovu. Sio nguvu hasi zote ni ovu. Zingine zimekubaliana kuwa hasi, hivyo hivyo ni rangi hasi takatifu. Ni rangi hasi takatifu. Lakini kuna rangi hasi korofi. Ndio ile kauli utakuta Waislamu wanakuambia sio majini yote ni wabaya, wengine ni wazuri. Na kwa baada ya kujigundua hivyo wameshajikutaga wanaabudu wenyewe, wanaabudu sijui, wanaabudu hizo mamlaka za kimajini. Hawaelewi ngazi hizi zingine, hawazielewi. Sasa unaweza ukaona. Kwa sasa usikubali mtu akupangilie namna ya ufahamu wako. Kama mwenyewe utafakari, jenga jinsi unavyotaka katika uwazi kwa gharama yoyote. Jenga vile unavyotakiwa kuwa kwa gharama yoyote. Kuwa vile, elewa kile unachokielewa, kisimamie ukiwa wewe mwenyewe peke yako, wewe na nafsi yako, jinsi unavyokielewa. Hakitafunguka kupitia mtu mwingine, kitafunguka mbele yako pekee. Kitu ambacho watu watasema ni maajabu kitokee hadharani, kinaweza kisitokee hadharani, lakini kikakutokea wewe binafsi kwa ajili yako wewe. Wewe usilazimishe watu wengine kuwa na mamlaka yako. Wewe ni mamlaka yako hiyo hiyo, kama ni kubwa ni kubwa. Unaweza kuona kitu fulani watu wengine mamlaka ndogo hawawezi kuona, waache, hawezi kuona. Usiwalazimishe waone kitu ambacho wewe unaweza kuona. Kaa mwenyewe, yani kuna mtu mwingine, kaa mwenyewe, jitafakari, amini katika wewe mwenyewe, jielewe mwenyewe, jua kabisa kwamba hichi kitu ni kibaya, hichi kitu ni chema. Ishi katika hivyo, fanya maamuzi sahihi. Ukichagua ubaya, kuwa mbaya to the maximum. Ukichagua kuwa mwema, kuwa mwema to the maximum kwa gharama yoyote. Asante, niwatakie wakati mwema. Heri kwako wewe uliyekaa na mimi kwa muda wa saa nzima. Kwa kweli utakuwa umebarikiwa sana kukaa na mimi saa nzima, tunajadili mambo haya ya msingi na ya maana kabisa. Mwingine anaweza akakata tamaa akaishia njiani. Vile vile kutana na sauti ni ruksa kuuliza vitu. Asante.